Tunamaliza vilio na vilio kila siku. Uko nasikia sema mie ndugu yangu walimubeba walimuua, ndugu yangu walimbeba walimuua. Sasa kwa nini mweye mko mnachukua adui? Hata akikuwa mkongomani wa kwetu anasema eti anarudia, ashatoka kule, huyo tena sio mkongomani halisi. Hata pia kujiripoti kwako fyeka adui, kupakia kujiripoti baadui 20, kama uko na ile huruma ya kusema utapelekea guvernema yako wale watu, mupelekee wawili 18 yote, timba shimu weka mule, au guvernema haitakuya kulomba watu wenye haikuona. Hapana, kwa sababu sasa mko mnabakamata mateka au bakijiripoti kwenyu, guvernema iko nakuwa eko soda wako mmoya pala akichukuliwa na M23 hata lala hiyo siku hiyo hiyo siku banaua M23 yuko na bakamata mweye haisambi na mweye. Kwa nini mweye msambe nabo? Kwa nini mweye msambe nabo? Mweye ndo mnapatia guvernema opportunity yote na mweye ndo mnapatia M23 ikujivimbisha, kwa sababu mweye huruma iko mingi sana. Asante sana mon general Fyekadu.
Sawa sawa, kiongozi Daniele, unaongea vizuri.
Patia enze kunywa kanisa.
Mie ni James Fyeka Adui, kweli unaongea vizuri,
Watanigena kanisa. Nafanya matendo.
na kama niko nasema haya yote ni kupitia guvernere wa Sud Kivu na komanda Rejo.
Me
Hao watu wawili ndo wenyewe niko na laumu, guvernere wa Sud Kivu na komanda Rejo.
hapo pale wa nini? Ya leo wala kuna babu. Ah,
Rais wa nchi kama vile Tshisekedi Tshilombo iko na vision na iko mzalendo na iko natetea nchi yetu, iko na defendre nchi yetu, iko nafanya mbinu zote za kusaidia Kongo yote nzima, ila sasa wa viongozi wenye anatumikisha ndo wanatraire Kongo.
Pardon, mtoke. Acha uko napatia. Uko napatia ya kabambi. Ndio kombe. Wamisa mbona
Kama jinsi unaongea mwa hii audio, mimi kwa ngambo yangu, kwa mtazamo wangu, mimi Fyeka Adui sikuwa najua kama kuna banaweza autorize makazi Uvira kama jinsi unasema batu baanze makazi na adui angali Uvira.
ndio mtu tena hata mama yake anakuja nisema leo sitaki
Kiukweli unaongea ukweli bwana Daniel, adui angali Uvira, adui bado hayaondoka muuvira.
amani amani.
Kama alitoka, alitoka tu muvile ya Uvira, alitoka tu muvile ya Uvira, lakini hakutoka mteritware ya Uvira yote nzima,
Niuze bombe patia
kwa sababu iko kaunambo hapa tuko tunaangaliana naye, wenye wako mbele yetu ni wa FARDC.
bole
Tukipenda sisi wazalendo tujongee mbele kukadiria adui, FARDC haitaki, inasema hapana, tusiwatambuke mbele. Ile iko natuumiza sana sisi wazalendo, tuko tunaumwa sana na viongozi wetu. Ndio maana kama mimi niko nasema kwa ngambo ya gouverneur, kwa ngambo ya komandare Jo, ndio wenye wako juu yetu sisi wote.
no
Gouverneur, komandare Jo ndio wenye wako juu yetu sisi wazalendo na FARDC yote. Lakini kusema watuitikie sisi wazalendo na FARDC, kuna wa FARDC wako na ile vizio ya kupiga adui, lakini kwa ordre mbaya ya wa viongozi, na ndio maana adui hapigiwi pale mplene. Lakini Tshisekedi wa watu iko natumika kazi, iko nasaidia nchi ya Kongo, lakini wale wa viongozi wenyewe wako chini yake ndio wabaya, kwa sababu walitumika na Joseph Kanambe Kabila. Kwa mnanisikia kama mimi naongea, mnasikia mimi niko naongea, niko nasema ukweli. Wale wote wenyewe wako mserikali ya Kongo, wende mnani mu unité spéciale ya Waibu, unité spéciale ya Waibu ndo wanajeshi wa rais wa Tshisekedi, hawako na generale, wako tu na wakolonele. Wende uangalie sasa wa generale wenyewe walitumika na Kabila ni wangapi? Ukiwahesabia nombre ni combien, utashangaa.
milioni.
Tshisekedi iko nafunga, lakini kusema watu wasikie wapi? Iko nafunga watu wenyewe wanatraire Kongo, lakini kusema wasikie wapi? Wale wote wakatumikishwa na Kabila na John Numbi, hiyo muiandike. Na John Numbi ndio wenyewe wanatraire Kongo na wako na vision ya kubalkaniser Est ya Kongo ikuwe ingine pays. Hiyo naisema kiukweli, na kama si wakaaji wa Kongo, kama tuangalie mbali, mtajionea nyinyi wenyewe. Asante sana na washukuru.
Kwa kweli hii habari tokea jana nilianza kuisikilia, roho yangu haina tena hata amani, haina tena hata furaha. Hatujui sasa FARDC inatakaka nini? Banatakaka she sa vile population tuone saksi vile president wetu njo mubaya ama je? Batuambie banatakaka she tuelewe siasa namuna gani? Banatakaka tukamate saksi vile hizi eforo zote zenye president Fatshi nafanya ni za bongo, ni za hypocrisie wala aye. Marana she batuambi, mi najua musama muko ata FARDC umoya, muko mwenye tsa kuisha kuongea hata na FARDC, batuambie banatakaka nini basi. Batuambie nini yenye banapendaka. Manake Uvira banaona sasa vile bakisha achilia bazalendo kweli baendelee banapigana juu mingine yote ikombolewe, batakufa. Kisha wakati tukishasema kama FARDC na waka tuko rompi, banasirika tena. Tukisha cha kuunga FARDC mkono tujiegemee kwa bazalendo, FARDC tena itasirika. Oh, banatudharau, oh, banatuita sijui ba clochard, oh nini na nini. Avec hivi vyote vraiment na shisa vile population avec hivi vyote shi venye tuko tunaviona, banataka nini? Wala baache basi kugombana, kama wanaona habatapigana baache bebiko na susia mwingine bo bapigane. Munitions zenye balibapatia siki balibapatia juu wake waziweke, balibapatia munitions juu ziende kuvita. Njo mwanzo tena kuingiza adui pale hii, njo mwanzo tena kuingiza adui Uvira hii. Alors que batu muroho mulikuwa mushakuwa kamwangaza, roho za batu zilikuwa zishakuwa mu amani, tulikuwa tushaona assurance ya fasi zote kwenda kombolewa, kisha ona kwenye tena banatupeleka. Mbona ni mambo ya huzuni sana, ni mambo ya huzuni kweli.
Jambo Mere, jambo dada. Tshisekedi rais wetu iko natumika kazi, presida wetu Tshisekedi iko natumika kazi. Sasa shida batu benye natumikishaka ndo bakorompi ndo batretre aba bakuwa yake bagenerale bakolonele ndo babaya, lakini Tshisekedi iko najitahidi kwa kufanza kazi yoyote ili nchi pate amani. Lakini sasa aba bakubwa benye natumikishaka baswandiza bakolonele, baswandiza bagenerale, baswandiza bamajoro, bale ndo benye bako wanatraire. Lakini yeye rais mwenyewe iko natumika, iko najitahidi kwa kufanya kazi. Ile ni huzuni sana. Tukumbuke ya kwamba Tshisekedi bado hayakuwa na wanajeshi, hayakuwa na wasoda wakamilifu, hapana, hayakuwa na wakomanda wakamilifu, hapana. Na ndio maana yeye Tshisekedi iko natumainia, iko nategemea wazalendo. Maanake nguvu za Tshisekedi ni raia na wazalendo wote kwa ujumla, ndio wenyewe watakuwa kesho wanajeshi wa nchi ya Kongo ni wazalendo. Lakini Tshisekedi iko na jitahidi kwa kutumika kazi yote, alishafunga haba baswandiza ba kolonele ba generale bako ba mingi mprizo kusema basikie, baache tribalisme, baache butretre kutraire Kongo, lakini wapi hawa wote wanajeshi wa Kabila wako konveki wa wale ba John Numbi Na wengine na wengine na wengine, bale bote wenye batumika na Kabila kwa époque ya Joseph Kabila, ndio wenye bako wanatera ile Kongo. Lakini rais wetu Tshisekedi alikuwa mtu mzuri sana, na iko mtu mzuri, tuseme tu ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri sana, iko natumikia nchi yake ya Kongo, iko na jitahidi kwa kufanya kazi. Lakini sasa benye iko natumikisha ni banani? Ni ba traîtres.
Viongozi wote wa kizalendo wa Unité Spéciale des Opérations, mjambo. Mimi ni kiongozi wenu, ni coordinateur wa Unité Spéciale des Opérations ya Wazalendo, Jesus Zembezembe. Nakuja kuwajulisha na kuwafungua macho ili tuone mbali kwa mambo yenye kupitika katika mwingini wetu na katika hii parti yote ni tuko tunapigania na tuko najitosha kwa ajili ya nchi. Nadhani mliona juzi niliweza kupublier video ya watu wenye walikuja kujirendre, watu wa M23. Ule ni ule mtu wa Namsaraba, Colonel Olivier, alikuwa kujirendre mikono ya General Landa Bango. General Landa Bango akamwacheminer mpaka ku FARDC. FARDC ilipomchukua polia kukamata azimio ya kuweza kumushusha mpaka Uvira juu bamuulize maquestions na vitu vingine, banamukamata pale pale, banapita na mudoter 12.7, banamupatia na ingine masiraha na banamupatia mulima kwenye kuko réseau kwenye atenda ikala ili ajiinstaller. Kuikala pale alifaka tu siku moja, siku ya pili jana, busiku ya kukucha jana, M23 akakuja kuattaquer ku maeneo yetu kwenye tulikuwa mumitamba, ukaweza kupoteza jeshi moja wa FARDC na blessé ikapita, mais bakatubeba 12 armes. Sasa balizibeba tukabashindikiza kubapiga kota kuingia Muramvya. FARDC tena ikakatala ikasema batu yetu barudie. Leo tena kusuka kucha leo M23 tena na répliquer na kuattaquer kwenye batu yetu biko Mitamba. Tena vita ilikuwa kali, sie kwa Mungu alisaidia tukuweza kupata kambo yetu sisi wazalendo hata perte moya au blessé, mais kunapatikana 7 morts kungambo ya FARDC na 4 blessés kungambo ya FARDC pia, na kungambo ya ennemi njo niko na esha na hesabu ya 18 morts kungambo ya ennemi. Sasa tunajiuliza comment est-ce qu'on peut donner kubatu balijirendre babadoter au moment où nous les wazalendo qui combattons matin, midi et soir, tunapigania nchi, tukilomba dotation tuzipati, mais mutu mwenye alijirendre anatoka kwa ennemi, banapita banampatia mlima yenye iko na raison na banapita bana mudoter. Nini ndio inaendelea katika hiyo mambo yote? Donc inabidi tuone mbali na tupige masimu kote, tutie pression ngambo yote ili hii michezo yenye iko napitika mu armée yetu ya Kongo iweze kuisha. Si ndio tuko tunafisha batoto ku ligne de front, si njo bebe anakufa ni batoto yetu, bababa yetu, bakubwa yetu, babinamu yetu na bajirani yetu. Juu kila mzalendo akianguka ku ligne de front, kwenye kilio iko ni kunyumba kwenye sipi unajuana. Kwa hiyo tukue makini na tuweze kurevendiquer haki iweze kupatikana. Viongozi wenye wanahusika na hiyo ma manœuvre yote comme le commandant régiment wa kule Yulu et le commandant axe banapashwa kuwa automatiquement interpellé na baseme nini njo inaendelea kwa ajili ya haya mambo yote yenye yako yanapitikana. Merci beaucoup. Ni coordonnateur wa unité spéciale Jesus Zembezembe ndio anasema. Asante, mufanye large diffusion na muweze kujulisha watu wote hii mambo yenye iko napitika ndani ya nchi yetu. Mungu awabariki.